Kumchezesha, lakini leo umeona
Kikosi cha Mbeya City inaonekana Kibu Dennis ndo ataanza mbele pale na Abisirim Chidiebele, wakati kijana kutoka Mbao Siraji yeye atakuwa akitokea pembeni kupeleka mashambulizi ndani.
na ndio maana unaona kabisa leo kwamba Chidiebele ameanza.
Na kikosi cha Tanzania Prisons hakina mabadiliko makubwa sana, inaonekana wengi ni wale wale, na kijana Gaspar Mwaipasi akiwa kila mmoja kaongeza mtu pale mbele kuona kwamba sasa ligi daraja la kwanza kidogo wanaleta leta watu.
Ndio maana yake unaleta
Mwalimu Amri Saidi ndio mwalimu ambaye yuko kwenye wakati mgumu kuliko walimu wengine wote 10. Na Mwalimu Salum Mayanga, kocha mkuu wa Tanzania Prisons. Ya filimbi, na ndio hiyo filimbi ya mwamuzi Rafael Kambi kutoka Morogoro, ikiashiria kuanza kwa mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Tanzania Prisons. Hii ni dabi ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Rudishiwa jaza ndefu ndani kwa Kibu Dennis, kaingiza ndani kule, bado nafasi ile. Hey. Haya, jaza ndefu ndani kule kwa lango la Prisons, cheza Jeremia, bado marudisho ndani, wanaondosha.
la timu ya Mbeya City
Hii uniform ni dhahiri ni wanafunzi hawa. Kunambi jaza ndefu ndani kule, Chidiebele cheza golikipa Jeremia Kisubi.
sana, ambao kwa kweli kile kichwa cha Chidiebele kingekuwa na bahati kichwa chake leo, lakini ni juhudi tu kubwa ya goalkeeper wa timu hii.
Amua kuanza fupi ile, tumbukiza ndefu ndani kule, Chidiebele kaukosa ule mpira, akaenda yeye kwenye nyavu, akatokea upande wa pili. Jaza ndani kule Kunambi, bado nafasi ile, ndosha Benjamin Asukile alikuwa akiunyetia nyetia pale Selemani Ibrahim.
Ni vema akamwanzisha maeneo kama hayo
Hii ndio ile kona maridadi ambayo Selemani Ibrahim aliingiza ndani, Chidiebele akaingia kwenye nyavu akatokea nje kabisa.
ambayo Chidiebele
Kachana nyavu yeye, sio mpira.
ilikuwa nafasi yao wengine hiyo, ukizingatia na kwa mashabiki wanajiuliza tu namna gani
Lakini pia timing nzuri ya golikipa inaonekana pale ndo msulu kamkamata. Mkopi Benjamin Asukile kajitangulizia mwenyewe. Benja ingiza ndefu ndani huku, kaa uzuri Babila Chitembe. Michael Ismail tafuta huku Abisirim Chidiebele, mpira umewakataa wote. Cheza ndivyo sivyo Kibu Benjamin Asukile. Baadhi ya mashabiki wa Mbeya City wametulia, wengine wakiendelea na kupiga piga goma lile kubwa.
bado kule kuelewana kama michezo iliyopita na kusababisha kupoteza yote, ijapokuwa katika mchezo na Chidiebele amechukua nafasi vile vile, lakini bado umaliziaji ni tatizo.
Kadi ya njano imeonekana kutoka kwa Kibu Dennis.
Kama nilivyoeleza pale awali, wanajaribu udi na uvumba kuhakikisha kwamba wanajaribu kuwatoka wachezaji hawa, lakini wanakuwa imara. Angalia Asukile
Kanyaga Selemani Ibrahim, mwamuzi anajisachi. Kadi ya njano. Kadi ya njano ikienda kwa Kasim Salum Mdoe.
ndio anajaribu alafu kutupa maneno kwa mwamuzi kwamba mimi sikutenda kosa, wakati unaona kabisa dhahiri
Amemkanyaga dhahiri. Kunambi jaza ndefu ndani kule. Gonga kichwa kule, bado Kibu Dennis. Goal kick.
kabisa umahiri wa mabeki pengine kuweza kuwababaisha wachezaji wa timu ya Mbeya City, pengine ilikuwa nafasi nyingine tena hii ya Mbeya City.
Bianca anaingiza ndani kule. Bado anazagazaga Jumanne Elfadhili anababatiza. Kauzuri Michael. Sasa huyu ajichunge, tayari ana kadi
Ni dhahiri kwamba alicheza vibaya kwa sababu pamoja naye alikuwa na nia ya kuchukua mpira.
namna hii. Kujua nani atapata chochote kitu. Mbeya City watapata alama tatu au moja, au wataendeleza rekodi yao ambayo si nzuri kuitaja, japo ingizwa ndani kule na Kauzuri Abdurazak Mohamed. Wote nguvu wanazo. Imeongezewa mwendo ile. Selemani Ibrahim ingiza ndani kule, Kibu Dennis cheza uzuri golikipa. Kichwa cha mkizi
Ni dhahiri kwamba Kibu Dennis alitumia nafasi nzuri sana kutoka cross ile ambayo ilipigwa naye mwenyewe akajitwisha ili kuweza kuangalia namna gani Jeremia Kisubi
kuingia mpaka mpira uwe umetoka nje. Ingizwa ndani kule kwa lango la Prisons, cheza tena Jeremia Kisubi. Bado jaribu Sangija, Mbabatizia mtu kule, imembabatiza Mbangula, anataka kuchukua nafasi ya mtu huku. Kasimu Mdoe pengine walihofia kadi nyekundu, maana bado alikuwa akicheza faulu tu. Ken Kunambi kainyunyiza ndani kule, gonga kichwa kile, lakini imekuwa juu mno. Jeremia Juma ingiza ndani kule, nafasi ile kwa Mkopi, cheza golikipa maridadi ile, notoa nje. Juma Shambuni
Tumbo la msokota hapo. Mandanda akacheza mchezo mzuri sana kwa sababu tayari mabeki wa timu ya MbeyaCity walikwisha ruhusu mchezaji wa Tanzania Prisons aweze kupiga kichwa, akakipiga Mkopi.
iweka ndefu huku kwa chini, wamejikuta wote sehemu moja, Kibu pamoja na Chidiebele. Kazuri Benjamin Asukile wako wawili nje. Mbangula ameingia punde, Samson Baraka Mbangula atachezewa mtu Mkopi, Mohamed Mkopi, cheza golikipa Mandanda. Kipa akamwambia naruhusiwa mimi kutumia mikono.
Naam, ni kweli kabisa, bado tunaona Mandanda akionyesha utaalamu wake baada ya Mkopi, mchezaji ambaye ameshiba sana misuli yake maridadi kweli kweli, alipiga shuti moja kwa moja alikuwa linaenda katika lango, lakini
Inaonyesha dhahiri wanashambulia, ingiza ndani kule, naondosha. Sibianka anamwacha mtu, Sibianka cheza tena, Mandanda inamtoka, nafasi ile, cheza tena, golikipa bado, namna gani? Offside.
bado Sabianka
Aliachwa mtu mzima mzima, kunjuka shuti ambalo kwa kweli
si mchezo, lakini bado alikuwa hatari tena. Mandanda akajaribu kugusagusa mpira pale.
wakati mpira unapigwa ule moja kwa moja walikuwa wako watatu. Siraji Juma,
Naam, ni dhahiri kwamba unaona kabisa Silaji hakutakiwa yeye kuingia ndani wakati tayari washambuliaji wawili wako ndani katika 18.
Michael Ismail anauondosha, Abdurazak kwa legelege hivi do. Imeongezewa mwendo wa kutoa kimbizane. Abisirim Chidiebele tumia akili tu Mwihambi, hataki kutumia nguvu.
Na ndio kosa mara kwa mara Chidiebele anafanya kwamba anapenda kucheza kabla hajagusa mpira
Wakifanya mabadiliko Tanzania Prisons, Ezekiel anaingia, Gaspar Mwaipasi kijana huyu alosajiliwa kutoka FC Arusha anaenda kwenye bench.
Mwashilinde ameingia kwa sababu zishafungwa fungwa, kuna mabadiliko tayari
Ndio Kelvin John anaingia kuchukua nafasi ya Abisirim Chidiebele, pengine kama atabahatisha chochote kitu. Jumanne Alfadhili ukosa ule bado. Sangija George amewekwa mtu chini nje kidogo tu,
ya 18 nje kidogo ya 18 hiyo. Silaji yule.
Alikotuliwa ile na Jumanne Alfadhili, amelala chini Benjamin Asukile, kwamba wenzake wakiruka yeye yuko chini. Inaweza mkaruka ikapigwa chini ile.
Mambo mapya mapya pengine tena.
Huu sasa ndio ukuta.
Ndio ukuta huu wa magereza.
Yaani ukuta chini una zege. Haya. Umepita wote. Dennis
Kosa kubwa alifanya. Unaona kabisa aliunyanyua mpira.
Kibu Dennis, mbinu hii hapana.
Mazoezi yao.
Wakati huu amesimama sasa. Maana naona amekaa sana, vijana hawaelewelewi. Kunambi kaitumbukiza mule mule. Gonga kichwa kile, kipa yupo, la haula. Kipa alishatoka ile. Do.
Abdurazak yule
Alitumbukiza Kunambi akaruka Abdurazak Mohamed. Do. Kadi ya njano kwa Jeremia Kisubi. Michezo anayo sana ya kuchelewesha chelewesha.
inaonekana anachelewa chelewa. Janja ya nyani hii.
Nda 86 hiyo bila bila. Kibu Dennis. Wakati huu amekuwa mjanja. Kadi ya njano ikienda kwa Vedastus Steven Mwihambi.
Vedatus. Goli daraja la kwanza umekuja katika ligi kuu. Hii ni ligi kuu, hakuna masiara.
Kwa mjanja alijitangulizia alafu akafumsoni Mbangula. Kunambi kateleza. Kaichopu ndani kule. Kona. Wanapata kona MbeyaCity dakika za mwishoni mwishoni hizi. Kati ya 13 zilizopigwa. Ngeza ndefu ndani kule, pangu wa goalkeeper Siraji Juma. Bado kabumbu liko uwanjani. Siraji anaingia nao, Siraji Juma Tumbukiza kule, Kauzuru anaondosha. Bado jaribu shuti la chini chini. Ndosha Michael Ismail. George Sangija. Abdurazak. Kaikwa mtu munda ile. Mwamuzi anamwambia nyanyuka bwana. Wacha kabubu liendelee Kelvin John.
Kazabuti.
Naam. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, uwanja wa Sokoine hapa jijini Mbeya, dabi ya Nyanda za Juu Kusini, hakuna mbabe. Tufahamu dakika 90 zimemalizika, Mbeya City 0, Tanzania Prisons 0.